Bwana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ama zimetokea kutokea hapa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, leo kulikuwa na mechi ya ligi kuu ya NBC ambapo ilikuwa ikiendelea, yes, ambapo Namungo walikuwa wakicheza na Ihefu huko uwanja wa Majaliwa Stadium Lindi. Na matokeo ya mechi ya siku hii ya leo, Namungo wamebuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao yakifungwa na Pius Bisita pamoja na Hamadi Maji Mengi. Ihefu wakipigwa 2-2, hawajatoka na goli lolote. Nimeona msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe, yes, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram matokeo haya na akasema tumefurahi, na kisha akaweka emoji za kucheka. Yes, amefurahi Ihefu kufungwa kutokana na namna labda ambavyo wametengeneza uhasimu. Ihefu amekuwa akiwasumbua sana Dar es Salaam Young Africans, kwa hiyo wamekuwa wakifurahia zaidi wanapomwona Ihefu anahenyeka ama anapoteza mechi. Comment nyingi anasema huyu anaitwa Cox, anasema du, yani mnafurahia Ihefu kufungwa kisa waliwakanda. Anasema inshallah watashuka daraja. Anasema hawa tunao mpaka usiku, tena usiku wa manane. Anasema na atashuka. Anasema nilikuwa naangalia, nimeshangilia kama mimi Namungo vile. Anasema tena zaidi ya furaha. Huyu anasema tumefurahi mno na haya matokeo nimeyapenda. Anasema football economy hiyo. Anasema Ali Kamwe sana, yani Namungo wamejua kutukosha. Yes, anasema Ihefu tutakuwa nanyi bega kwa bega mpaka playoff. Anasema kaka utalogwa. Anasema na ile penati imeniuma kuikosa. Anasema ukicheka cheka wa sauti na bado. Anasema timu yao moja tu kuifunga ni Yanga kazi kweli kweli. Anasema yani msimu huu mpaka waseme okay, anasema yani mpaka waseme, anasema hadi washuke daraja. Anasema hakika tumefurahi tena for the maximum. Anasema uzuri wazee wa Yanga hayo mambo sio shida zao hata ukiwa mjeuri. Anasema yani hao topolo yani hao tupo nao mpaka washuke daraja. Mbaya zaidi waliokuwa wanawapa support nao kitumbua chao tumekiingiza mchanga. Anasema mpaka waseme tupo nao sambamba mpaka washuke. Anasema ungemalizia mno ila furaha yetu isipimwe. Anasema mwaka huu lazima washuke daraja na yule gundu wao waliyemwajiri kama CEO. Okay. Anasema huyu, anasema kaka Ali, hebu tupe habari za kina Azizi Aucho na kina Diarra, alafu lile big screen Jangwani hamna kesho. Anasema okay. Anasema hii ndio Ihefu ambayo haijakamia. Anasema wafungwe sana. Anasema tupo nao sambamba hadi washuke daraja. Wazee wa Yanga msituangushe. Anasema hadi ashuke daraja. Anasema okay, sawa. Comment ni nyingi sana. Anasema tupo nao bega kwa bega mpaka washuke. Anasema Ihefu wameteseka sana leo. Anasema watu fupi ni wagumu sana kusahau Ihefu, baba jipange. Anasema hawa tunao mpaka washuke daraja. Anasema wananchi tumefurahi na bado. Anasema wangepigwa nyingi tu. Okay, huyu anasema mechi ya 5 bila ushindi baada ya kuifunga Yanga, hii ni laana nini? Okay, yes. Anasema huyu anasema mpaka waseme kwa nini walitufunga, walipo nasi tupo kuhakikisha wanashuka daraja. Tumefurahi mno, tumefurahi sana. Makolo wako sambamba na Ihefu mpaka washuke daraja. Anasema hata sijui Ihefu wanatufanyaga nini. Anasema naomba wakija kwa Mkapa wapigwe kama ngoma hadi wasahau njia ya kurudi Mbeya. Huyu anasema yani mpaka dakika hii wanajuta kuifunga Yanga. Hii ndio Ihefu tunayoijua sasa. Azizi Kindamba, yani mpaka washuke. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu kutoka kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya Ali Kamwe kuweza kuposti kwenye ukurasa wake. Yes, comment zimekuwa ni nyingi sana wakifurahia Ihefu kuweza kufungwa na Namungo siku yale ambapo amepoteza kwa mabao 2 kwa bila uwanja wa Majaliwa Stadium huko Lindi. Bwana asante, endelea kubaki na sisi, endelea kutusapoti. Hii ni MTV, sehemu pekee ambapo tunazishusha habari mbalimbali za kimichezo kupitia Sport Zone. Yes, habari pia za kiuchumi, kiburudani, kisiasa pia zote utazipata hapa. Hakikisha tu ile button ya subscribe unaibonyeza ili kusudi uwe mtu mwanzoni kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote.
Kutokea hapa. Usisahau kuambia ndugu jamaa na marafiki kuwa MTV hivi sasa tunafanya vizuri zaidi kwa kukupasha habari mbalimbali za kimichezo.